Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tunakuta kwenye shamba hili la Bwana Laizer lina wananchi walio kwenye vitongoji vile 10 kwenye vijiji vya Viwanja 60 na Chekeleni. Lakini kuna kundi dogo linalosema lenyewe walikuwa watumishi wa bodi ya mkonge au kama 26 hivi, wamekaa kwenye jumla eka 576. Lakini pia tuja kumuona Laizer mwenyewe kwenye eneo hilo. Haya maeneo yote yaliyokaliwa na watu yatahakikiwa. Hatutaki kuingia mgogoro na hao wananchi, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais anaamua eneo hili kuwa ni la wananchi na walime, hatuna mahali pa kuwapeleka, na kama tunawapeleka tunawapeleka kwenye ardhi tena ile ile tulioifuta. Kwa hiyo utakuwa unawatoa palipofutwa, wapeleka palipofutwa. Hakuna maana ya kuwatoa walipo ambako wameendeleza, na sisi tumesajili, kwa hiyo wale watabaki hapo. Patatambulika kwa ukubwa wake. Lile eneo lote lililo wazi ni la Bwana Laizer, ikiwemo na eneo lililokuwa linakaliwa na mtu anaitwa Ameir. Tena tayari kuna mkonge, mkonge huo ni wa Laizer, na maeneo yote yaliyo wazi ambayo hayatakuwa na mgogoro hata chembe. Ili sasa idara ardhi itambue eneo lililobaki ambalo halina mgogoro na ile eneo la mkonge lote la Bwana Laizer, mjue lina ukubwa gani. Ile tofauti mpelekeni kwenye ardhi nyingine ya rais ili timie 1598 afanye kazi yake ya mkonge. Napozungumza hili, naamini Bwana Laizer unanisikia. Serikali ina nia njema, Mheshimiwa Rais ana nia njema na wewe, anatambua kazi uliokuwa unaifanya ya awali ya mifugo, lakini ukagundua imekuingiza kwenye matatizo. Kwa busara zako uliamua uuze mifugo yako yote, upate fedha, ubadilishe shughuli. Wazo zuri kabisa. Na shughuli ulioamua ni ya kilimo, tena umesema unataka kuwekeza kwenye mkonge. Sisi serikali tunakupokea kwa mikono miwili. Tuna bodi ya mkonge ambayo sasa inahamia Kilosa kutumia mashamba yaliyo wazi kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wa Kilosa kwanza waanze kulima mkonge, na kama kutabaki ardhi kubwa, wao wataandaa utaratibu wa ardhi hiyo kutumika kwa kilimo cha mkonge. Wewe ukiwa ni mmoja kati ya hao, kwa unaingia moja kwa moja kusimamiwa, kushirikishwa na kusaidiwa namna ya kulima mkonge kitaalamu ili uzalishe mkonge, na bodi kupitia bodi yake na wataalamu wake, kupitia wataalamu wa kilimo walioko wilaya ya Kilosa, mkoa wa Kilosa, wataendelea kushirikiana na wakulima wote wa mkonge mkoani Morogoro, wilayani Kilosa, una wewe ukiwemo, mpate mafanikio makubwa.
Shukuru kwa maamuzi ya leo wa serikali ambayo kumbe wananitambua kwamba nimepoteza rasilimali ambayo ilikuwa ni nguvu yangu, ni jasho langu, lakini mliona kwamba hilo, kwanza nikushukuru kwa hilo, na hiyo maagizo ambayo ulitolewa hapa kwa kweli pia nashukuru kwa sababu ndio maagizo ya serikali na mimi nimepokea kwa mikono miwili.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.